Ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini bado atakuwa pamoja na Mungu kwa sababu anakotetea ni upande wa nani?
Wa Mungu.
Sahau mtu mwingine kufanikiwa kwenye hili, awe anapigana mwaka mmoja, na nikwambie palipofikia hakuna kushindwa. Russia hawezi kushindwa, asiseme mtu chochote, ashindwi, wasijidanganye, wasijidanganye,
Hawezi kushindwa.
hawezi kushindwa. Na nilishasema yule yupo liwalo na liwe. Kwa unavyojua wewe Moscow wanavyolinda jiji lao, wanavyoilinda Moscow, Warusi wanavyothamini Urusi yao,
Mm.
hiyo kitu sahau. Nimekuambia, ndio maana siku za mwanzo kabisa kuna hotuba moja aliwahi kusema hivi, kwa nini iwepo dunia bila Urusi?
Mm. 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 Mm.
Kwa nini kuna watu wanaweza kufikiria kuitenga Urusi?
Mm.
Lakini niwaambie, kuna sababu gani ya sisi kukaa peke yetu kwenye sayari hii? Sayari hii inahitajika binadamu wote tukae kwa misingi ya kuheshimiana na umoja na usawa.
Mm.
Hotuba hiyo naikumbuka, nafikiri mwaka jana.
Mm. Mm.
Ukirudisha hicho nyuma, ukija kupata mantiki yake ina maana kubwa sana, ila tafsiri kwa hivi, hata Yesu alijaribiwa sana akavumilia.
Mm.
Kwa utaratibu wa Urusi anaweza kufuta kila kitu, lakini bado anaendelea kuheshimu misingi ya Mungu kwa sababu Mungu anataka mtu awe na subira, awe na uvumilivu.
Mm.
Kwa hiyo Urusi pia
Mm.
bado anatembea na reli ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndiyo.
Palipofikia tusidanganyike, wala nani asidanganye na tusibeze.
Mm. Mm.
Lakini haya yote shida tunakuja kupata sisi wa Afrika ambao wametunyang'anya maarifa yetu, wametunyang'anya ukuu wetu, wameupeleka kwao na maarifa yamebaki kwao.
Mm.
Kwa maana leo hii hata tukiwakubali, inatakiwa tuje tusikilize mashariki yao.
Mm.
Hivi unavyofikiri Bwana Ghasia, ajiulize
Mm.
Russia au tuseme hiyo muungano huu wote wakiamua mara moja wote watie hela, wao wamejitosheleza.
Ndiyo.
Kwani wamejitosheleza?
Mm.
Hela zote wawekeze sehemu moja, watume kila wataalamu, wataalamu wa China, wataalamu wa Russia, wataalamu wa Irani, wataalamu sijui wapi, wote kwa bara la Ulaya.
Mm.
Kawaida, huru, huria, uwazi na ukweli. Tunaleta mfumo wa elimu, tunapata wataalamu wanasayansi wa kitu hiki hiki, wanatuambia Mungu hivi hivi, fanyeni hiki hiki, mnatengeneza nondo, fanyeni hivi hivi, madini si mnayo, mnaunda chuma pale, fanyeni hivi hivi, unafanya hivi na hivi. Siku nyingine unamwomba Mungu, unawaza hiki, anakupa hiki hiki hiki. Kwa nini hawafanyi?
Mm.
Sasa palipofikia hapa, inahitajika pasimame, asimame mtu ambaye mtu atakayefanya hivi ni Mwafrika.
Ah.
Wazungu hawawezi kufanya hivi kwa sababu wao wameumbiwa hivyo. Siku ya kwanza nimekuambia kabisa kwamba hata Qurani tukufu inaonyesha binadamu mweusi ameumbwa kuja kuwa mfalme duniani kama mbinguni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna malaika walikataa kumtii.
Mm.
Tafsiri ya kawaida ndio watu wale wale tunaona leo hakuna Mwafrika wanayemtii, ila badala yake, baada ya kumtii wamemdharau na kumuona mtu wa mwisho wakati ndio mtu wa kwanza. Yaani sisi wamepindua, wametugeuza tu nyuma geuka, ndio walichofanya.
Mm.
Sasa inatakiwa turudi tena sisi nyuma geuka.
Mm. Ndiyo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakika inawezekana.
Mm.
Imefikia hatua kwa sababu watu wanashindwa kuelewa mfumo.
Eh.
Leo kijijini sehemu ulikuwa unapanda gari kwa shilingi 3,000, leo imekuwa shilingi 6,000.
Ndiyo.
Inatisha. Mwanagasia, mimi nakaa kijijini mpaka sasa hivi watu wanahangaika maji, hujapata kuona nome, ukitokea kupiga picha inatisha,
Sasa eh. Mm-mm.
inatisha, inatisha. Kuna sehemu kuna mradi umetumika hela karibu milioni 600, hata miezi 6 hakuna maji, hakuna maji, chumvi. Watu wanafanya kazi, mazao wanaingiza serikalini, kodi zinakusanywa. Hivi vitu vya kutisha sana. Kwa hiyo mifumo hii Mungu lazima aichushe.
Lazima adhabu iwe juu yao. Sasa changamoto kubwa ni kwamba tumekuwa tukizungumza na mara kwa mara tukasema kwamba viongozi wetu wamekuwa ni viongozi ambao wanakuja na sera zile zile. Sijajua nani anawatuma au kwa sababu wameshindwa kujua hii mifumo ambao wanaiabudu Ndio mifumo ambayo inasababisha mpaka baadhi ya shida ndogo ndogo kama Waafrika tunashindwa kutatua tukimsubiri mzungu aje atusaidie kutatua hizo tatizo. Lakini ni wazi kwamba haiwezekani katika ulimwengu wa kawaida, unless kama una akili lakini akili zako sio timamu, kwamba mwaka wa 60 sasa bado Afrika nzima inaimba wimbo ule ule wa miaka hiyo ya 80.
Ndiyo.
Kwa mfano, ukija Tanzania hapa, wimbo wetu mkubwa ni umeme, afya, maji, elimu.
Kabisa.
Umeme, afya, maji. Tena maji imekuwa ni changamoto kubwa sana. Yaani maji imekuwa, kwa sababu wakati mwingine pia ifahamike kwamba bila umeme hayo maji unayapatia wapi?
Haiwezekani.
Hayo maji unayapatia wapi? Okay, na bila maji au umeme unaupatia wapi? Kwa wakati mwingine ni wazi kwamba viongozi wetu pengine ni kwamba wakishafika pale juu, wakiwa huku chini uraiani wanaona shida zilizopo, lakini wakipata nafasi, tukiwapa nguvu ya kuwa pale juu, tukawapa nafasi kubwa, mara nyingi wanakuwa hawaoni tena, wanakuwa vipofu, wanakuwa kazi kubwa ni kuwatumikia mabwana zao. Mimi nikwambia jambo moja ndugu yangu.
Naam.
Jana tarehe 3 mwezi wa huu wa 10 mwaka 2023, kwa tukio kubwa sana limefanyika huko nchini Marekani.
Ndiyo.
Nadhani ndani ya mwaka huu kama sio mwaka jana mwishoni, Marekani walimchagua spika wa bunge la Marekani ambaye anafahamika kama Mark Kevin.
Ehe. Ndiyo.
Mark Kevin ni mbunge wa Republican, na Republican sio watu wanaopenda vita. Republican ni watu ambao wanajali Marekani kwa, yani wale ni wale watu ambao wa Marekani kwanza.
Ndiyo.
Ndio maana Trump alikuja na sera zake ama slogan ya kwamba MAGA, MAGA maana yake Make America Great Again.
Great again.
Yani kwa maana kwamba lazima tuifanye Marekani iwe kubwa tena. Kwa mtazamo wa Trump, anaamini ya kwamba Marekani imeshaanguka, imepoteza ushawishi, imepoteza dira, imeshapotea kabisa.
Tena.
Kwa hiyo Trump alivyoingia madarakani akasema inabidi lazima tuifanye Marekani iwe taifa ambalo linaheshimika tena. Kwa sasa hivi Marekani haiheshimiki hata kidogo. Mchina yuko pale, Urusi yuko pale, Korea. Yaani sasa hivi ushawishi umepungua kwa sababu Marekani ya sasa imejaa dhambi na shida na shutuma, ugaidi, unyanyasaji, utapeli, nguvu kubwa, kuunda silaha nyingi, ndio tatizo kubwa la Marekani ambalo nalo. Kwa akasema Trump ya kwamba make America a great again. Sasa spika aliyechaguliwa na wana Republican wenzake, maana wana Republican ndio wengi zaidi, wakasema kwamba tumchague spika ambaye ataweza kutusimamia pale bungeni. Cha ajabu ni kwamba spika yule ikaja ikagundulika kwamba ndo anayeidhinisha pesa kwenda nchini Ukraine. Umeona? Na walimuonya kwamba wewe ni spika wa Republican. Republican ipo kinyume kwa sababu utawala wa Joe Biden unatumia kodi za wananchi wa Marekani, wanaishi maisha ya shida, kupeleka kule nchini Ukraine. Tangu vita vimeanza, bilioni 2, bilioni 1, bilioni 10, bilioni ngapi? Tangu vita vimeanza. Inakuwa tena wewe ambao uko upande wa pili, ambao wewe ni mpinzani wake, umeamua kuungana na Joe Biden ambaye ni mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine ambao vinasababisha watu wengi wanafia vitani, watu wasiokuwa na hatia. Kwa nini umeungana na bwana? Tulikukataza? Kwa akapewa cheo cha usaliti. Cheo cha usaliti. Ikumbukwe kwenye kampeni za mwaka jana Novemba, sawa?
Ndiyo.
Oktoba, Novemba mwaka jana, hizo kampeni walitumia nguvu kubwa sana Republican ili kurudisha utawala katika bunge la Marekani.
Ndiyo.
Kwa sababu Democrats ambao ndo akina Biden hawa, ndo akina Obama hawa, wakina Clinton hawa ambao Democrats, wakina Nancy Pelosi ndo wakina Democrats hawa. Democrats mara nyingi hawa wanapenda ukuu, wanapenda vita, wanapenda kuheshimiwa. Wao ajenda yao kubwa ni kutumia pesa za Marekani kuitishia dunia, kuitawala dunia. Ndo hao akina Biden. Sasa huyu Kevin Mark mbunge alikuwa ni mbunge ambaye alipigiwa kura na wabunge wa Republican ambao ndio wengi na bunge la Marekani ambao ni Congress. Lakini leo hii imekuja imebainika kwamba huyu mbunge amekuwa akiidhinisha pesa nyingi kwenda nchini Ukraine. Angalia yeye sio Democrat, ni Republican, kwa anakuwa yupo kinyume na wenzake. Wamekula kichwa, nikwambie ukweli. Wamekula kichwa. Wamemvua ubunge.
Asante.
Unaambiwa kwa mara ya kwanza katika historia, kwa sababu watu wao, unajua Marekani si kama watu wanapenda vita. Raia 80% ya raia wa Marekani hawataki vita vya Ukraine. 80%.
Mwanagasia.
Na pia vile vile kabla sijamalizia kwanza, na pia vile vile ufahamu ya kwamba hawa raia wa Marekani, sawa, walio wengi Marekani hawajui kinachoendelea huko duniani. Sasa hawafuatilii, sawa. Na jambo lingine ni kwamba Ni kwamba huyu mbunge amekuwa ni spika wa kwanza katika historia ya Marekani kuondolewa na wabunge wenzake katika historia ya Marekani wa kwanza. Kashfa kubwa ni kwamba ameshindwa kumwadhibu Biden, ameshindwa kumwadhibu Biden na mtoto wake, na kashfa ambayo inaendelea na pesa ambazo zinatumika pasipokuwa na mwelekeo sahihi.
Aibu sana.
Kwa mbunge spika wa Marekani Kevin McCarthy ameondolewa katika kiti chake kwa sababu tu ya kuidhinisha pesa kwenda nchini Ukraine. Kwa hiyo ndugu yangu ni hayo.
Asante, asante. Mimi labda ni kazi, labda tuweke sawa mambo mengine kidogo, kwa sababu hili swala ni nyeti, ni kubwa.
Mm.
Ninashangaa viongozi wetu wa Afrika, tusiseme sisi hatupo. Mwenyezi Mungu katika maandiko yote, iwe Waislamu iwe Wakristo, Mwenyezi Mungu anataka kemea jambo ovu.
Mm. Mm.
Unapoona watu wanaangamia, wewe unakaa kimya, ina maana wewe hujui kwamba zile ni nafsi za watu.
Mm. Mm. Mm.
Unapokiona kitu cha hatari kinahatarisha dunia, wewe hujui kwamba hiki ni hatari, ina maana kukaa kimya unakikubali, ina maana na wewe si uharibike ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Tafsiri ya kawaida iko hivi: kwanza, kwa hicho kitu hicho ulichoniambia Marekani ni aibu kubwa kwa taifa kama lile, na ndipo ambapo hizo ni dalili zinaonyesha kabisa Marekani anaanguka, yaani anguko la Marekani limefika.
Mm.
Alafu niseme Umoja wa Mataifa wamekubaliana kwamba silaha hizi zisipelekwe.
Mm.
Hebu jaribu, hebu tuone unafiki huu.
Mm.
Wamekubaliana hiki usipeleke, wamesaini hiki sicho, hiki sumu, hiki hakuna, hiki hakuna. Kumbe Marekani anataka, yani yeye anasema hiki kisifanyike, nyinyi msiwe nacho, yeye awe nacho, ili ukibabaisha kwa kile kile akupige.
Mm.
Hii tafsiri ikoje? Marekani anataka ashike dunia nzima, aseme kitu hiki hakuna, bomu la kasa sijui hakuna, hizi zisizo na uranium hakuna, lakini yeye awe nacho kwamba kesho ukibabaisha akuletee, kwa sababu nimejaribu kuangalia, nimesikiliza taarifa siku zile, nimeona amepeleka zile risasi ambazo zimetolewa nini, kitu ambacho Umoja wa Mataifa wamekemea.
Mm. Mm. Eh.
Sasa jiulize Mwandagasi ajiulize hivi vyote vinavyoonekana hivi, sumu usipeleke, hiki sicho, Marekani anakipeleka, dunia ipo kimya, marais wetu wapo kimya.
Zile za clusters zile. Mm. Mm. Mm.
Jiulize kitu kama hicho akikifanya Putin itataka kuwaje sasa? Yeye ameshasema wamevuka sana, yani hapa palipo hapa hapa, asidanganye mtu kitu Mwandagasia, yajayo ni ya kutisha,
Mm. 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 Mm.
yanayokuja hapa mbele ya kutisha. Huu ni wakati wa kila mmoja na nafsi yake. Muda mwingine tunafanya yote, lakini tunakaa, tunasali, tunafunga wenyewe na nafsi zetu na Mungu wetu, tunamuomba magapila, tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru, atuokoe, atuko pamoja na hao, atuletee manusura yake, atupe uongozi unayetokana na yeye, atusimamie kweli yake, tuishi kwenye ufalume wake wa Mwenyezi Mungu hapa duniani kama huko mbinguni, kwa idhini na mamlaka yake.
Mm. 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 Amina.
Amina.
Mm.
Swala kubwa lililokuwepo, mipaka imevunjwa, yani vitu vingi, makubaliano mengi yamevukwa na wamekiuka wa Marekani, kwa sababu wao hawakubali, wameona hii ndio nafasi ya kumshusha Russia, lakini Russia amewasisitizia mara nyingi kwamba hicho wanachokiwaza sicho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachokuja kutokea, nilisema tena, kinachokuja kutokea,
Mm.
maangamizi yanayokuja kutokea ni makubwa, kwa sababu kinachokuja kutokea sasa hivi ni cha kutisha,
Ndio.
cha kutisha sana. Kwa hiyo tuwe makini, tuzidi kusali sana, kwa sababu naongea hivyo kwa sababu sioni hata viongozi wetu wakikaa wakiongelea haya masuala.
Mm. Mm.
Unajua haya masuala ni nyeti muhimu.
Ni mazito. Mm. Mm.
Rais au serikali ndio msimamizi na ndio inatakiwa atoe ripoti zote. Kwa nini Nyerere mbona alikuwa anasema sehemu fulani kuna tatizo, kuna ugomvi hivi? Mbona watu walikuwa wanaongea, watu wanakemea? Mtu yuko Tanzania anakemea ugomvi wa sehemu fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini misingi tumeacha? Kwa nini tunaogopa? Lakini najua hiyo yote kwa sababu hivi.
Mm.
Kwanza nikwambie Mwandagasia, haya mambo ya serikali, hii ni system ambayo wameunda watu.
Mm. Mm.
Kuna mtu ameunda serikali, system ya kiserikali
Mfumo wa utawala duniani kote ni mfumo ambao uliasisiwa huko nchini Marekani, na baada ya vita vya pili vya dunia kuisha 1945 wakataka dunia nzima ifuate mfumo huo.
yeah.
Mfumo huo Marekani ndio amekuja kusisitiza sana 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 wakataka dunia nzima ifuate mfumo huo. Ndio maana wale wote ambao walikuwa wameanzisha mifumo yao, kwa mfano Adolf Hitler, Benito Mussolini na wengine wote waliondolewa kwa nguvu kuu, kwa nguvu kubwa sana, sababu Marekani inataka mfumo